Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio anayebeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha kuelezea au kukumbushana muujiza au miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na miujiza, na vile vile tukakumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na karama. Tukasema ya kwamba miujiza inatokana na mtume. Hii inakuwa ni miujiza, ndugu zangu katika imani, na karama zinatokana na watu wema. Na tukasema ya kwamba yawezekana kuna baadhi ya watu si wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia baadhi ya karama, ima iwe ni dalili au sababu warejee katika njia iliyokuwa safi. Na kama mtu akuzindukana na karama ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia japokuwa ni muovu, itakuwa ni sababu ya kumzamisha katika moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Na vile vile kuna hali ya kichawi, ndugu zangu katika imani. Hii haitoki kwa nabii au kwa mtume au kwa mtu mwema, hii inatoka ni kwa mtu ambaye ni muovu. Hali ya uchawi, na anakuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo mtu wa kawaida anadanganyika, anaona ya kwamba hapana, hii si hali ya kawaida, inawezekana huyu ni mtu ambaye ni mwema, kumbe ni mtu ambaye ni muovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya mambo ya muujiza ni lazima mtu awe mtume, na mtume anachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume au nabii anakuwa amehifadhika na sifa mbaya mbaya. Vile vile anakuwa ni mtu ambaye toka udogo wake anakuwa ni mwema, anakuwa yuko na akhlaqi, yuko na tabia ambazo zinakwenda kinyume na watu wengine. Kwa hiyo anakuwa katika maisha ambayo ni bora. Ikiwa katika jamii yake wanaabudia masanamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kujalia mtu fulani awe mtume, huyu anamuhifadhi hatakuwa katika wale ambao wameabudia masanamu. Mfano ukiangalia zama za Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, baba yake alikuwa anaabudia masanamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopanga kumteua kuwa nabii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru na ile hali. Watu wanaabudia masanamu, yeye anajiepusha kabisa. Yeye na masanamu ni baina ya mashariki na magharibi, mpaka inafikia anakuwa anawaambia Ataabuduna ma tanhitun, hivi kweli wazee wangu, baba zangu wadogo, wajomba zangu, kaka zangu, ataabuduna ma tanhitun, mnaabudia vitu ambavyo mnavitengeneza wenyewe, mnavichonga wenyewe. Inafikia mwanadamu anaenda kwenye mti, mti wakati mwingine kauotesha mwenyewe au umeoteshwa na jirani yake. Mti unakuwa ni mkubwa, unatoa matawi. Mwanadamu anachukua shoka, anachukua panga, anaenda kwenye ule mti, anakata yale matawi ya mti, anakata yale matawi ya mti. Baada ya kukata yale matawi ya mti, mwanadamu anachukua ule mti aliyoukata, kile kipande cha mti anakitengeneza vizuri, anakichonga, kinakuwa ni kasanamu, sura ya binadamu. Halafu kwa kasanamu anakaweka juu ya meza, anakaweka jirani pembeni ya kitanda. Kabla ya kulala anakaomba kaka sanamu, sanamu nisaidie, we ndio Mungu wangu. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam ndio anawaambia watu wake, ataabuduna ma tanhitun, kwa nini mnaabudia vitu ambavyo mnavitengeneza wenyewe ndio Mungu? Kwa hiyo ambaye anataka kuteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa nabii, Mwenyezi Mungu anamuhifadhi na haya mambo. Ndugu zangu katika imani, vile vile ambaye anatakiwa kuwa nabii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia anakuwa yuko mbali na mambo ya zina. Si kwamba alipokuwa udogoni au alipokuwa ni kijana alikuwa ni mzinifu, halafu baadaye Mwenyezi Mungu anampa utume, hapana. Au alikuwa anasifika na wizi, Mwenyezi Mungu anampa utume, hapana. Manabii, mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalinda, anawahifadhi toka wadogo kutokana na akhlaqi, kutokana na tabia chafu chafu. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda anamteua, anamteremshia mtume, anampa wahai. Vile vile karama, ndugu zangu katika imani, karama huwa zinatokana na mema ambayo mwanadamu anafanya, namna gani anavyojikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwabudu Mwenyezi Mungu, hamshirikishi na chochote. Mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu anajitahidi kuyafanya, mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu anajiepusha nayo. Anakuwa ni mkweli kwa maneno, ni mwenye kutekeleza ahadi, akiahidi anatimiza. Huyu anakuwa ni taqi, ni mtu mwema. Anajiepusha na zina, uongo, pombe, tabia zote mbaya mbaya mtu anajiepusha nazo. Halafu katika ibada anajitahidi sala tano, na kila sala anaisali kwa wakati wake, alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi pamoja na isha. Istoshi anaongeza na sunna, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yote atakayesali kwa usiku na mchana rakaa 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengenezea nyumba peponi. Kwa hiyo kwa usiku na mchana unaposali rakaa 12 za sunna ambazo ni muakada, ni za lazima, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea nyumba peponi. Sasa hawa ambao ni watu wa karama, watu wema, wanajitahidi hizi rakaa haziwapiti. Rakaa 2 kabla ya alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri zinakuwa 6, rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 8, rakaa 2 baada ya magharibi zinakuwa 10, rakaa 2 baada ya isha zinakuwa rakaa 12. Kwa hiyo sala ya faradhi wanasali kama kawaida, na vile vile wanaongeza ibada ya suna. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika wanafunga kama kawaida, hawana udhuru kwamba mwezi wa Ramadhani umefika sasa udhuru za watu zinaanza, mimi ninaumwa bwana, mimi nina vidonda vya tumbo, nikifunga huwa nina matatizo. Mtu analeta udhuru mbalimbali, hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani umemalizika, sababu ni siku maalum, mtu anabaki anajuta, anailaumu nafsi yake. Watu wema hawana tabia kama hiyo.
Mwezi wa Ramadhani wanafunga. Vile vile baada ya Ramadhani wanafunga zile sita za mwezi wa Shawali. Vile vile somu za sunna wanafunga, somu ya siku ya Alhamisi, somu ya Jumatatu, somu za bedha tarehe 13, 14, 15, sunna mbalimbali wanafunga, suna ya Ashura, suna ya Arafa, kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vile vile wakiwa na uwezo wanasaidia watu. Hawezi kuwa na kitu, anapokuja mwanadamu mwenzake kumuomba ete mwambie hapana, mimi sina. Wacha Mungu wema hawana hii tabia, wanasaidia wenzake. Pale wanapowasaidia wasiojiweza au wanaofaa kusaidiwa, wenyewe wanakuwa wanajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanakuwa na karama, ndugu zangu katika imani. Akikaa sehemu ukimuudhi tu anakuinulia mikono kwa Mwenyezi Mungu. Na wala sio kwamba watu wa kujisifu. Ukimuudhi kwambia wewe unanijua mimi, mimi ni mcha Mungu, nitakuombea dua. Hapana, hawana hii sifa, wanakuwa wanajificha. Hata kama wakifahamu ya kwamba wana karama, wana baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anawajalia, wanakuwa wanavificha ili watu wasivione. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo karama inatokana na watu ambao ni wema. Na uchawi, wachawi vile vile wana karama, lakini hizi karama ni karama za kishetani, sio karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mchawi mpaka kuwa na karama ni lazima awe kafiri. Tuelewane ndugu zangu katika imani. Mchawi yoyote ambaye anataka kuwa na karama au ambaye unaona anafanya karama, kwa maana karama ni mambo ambayo yanafanana na mazingaombo, wenyewe ndio wanaita karama. Mazingaombo, anakuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Anachukua mchanga anafanya hivi unageuka sukari, anachukua mawe madogo madogo anafanya hivi anageuka pipi, au anachukua maji anafanya hivi anageuka labda ni mafuta ya taa, anachukua karatasi anafanya hivi zinageuka kuwa pesa. Ikiwa huyu hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu anakuwa ni mchawi, anafanya mambo ya kichawi, na mpaka kufanya haya mambo ni lazima awe kafiri. Kwa sababu mchawi yoyote, ndugu zangu katika imani, ni lazima awe na masharti, afanye masharti. Hayo masharti akiyakamilisha ndio anakuwa mchawi na ndio anaanza kufanya mambo. Sasa mpaka ya mambo kutimia ni lazima awe kafiri, amkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atoke katika Uislamu akiwa anajinasibisha na Uislamu. Katika mambo ambayo mwanadamu anafanya mpaka kuwa mchawi ikiwa ni Muislamu, kwa sababu kila watu wana desturi yao ya kupata uchawi. Ikiwa ni Myahudi, kuna mambo ambayo anafanya ya Kiyahudi mpaka awe mchawi. Ikiwa ni Mnaswara, ni Mkristo, kuna mambo ambayo anafanya mpaka awe mchawi ambao hayahusiani na ikiwa mtu ni Muislamu anataka kuwa mchawi, kuna mambo ambayo inatakiwa afanye. Sasa kuna baadhi ya mambo wanashirikiana na kuna baadhi ya mambo kila dini inakuwa na mambo yake. Sasa yule ambaye ni Muislamu anataka kuwa mchawi, angalia mambo ambayo anafanya ndugu zangu katika imani. Ni lazima mtu huyu anachukua mashafu mawili. Msahafu mmoja anaweka chini ya mguu wake wa kulia, msahafu mwingine anaweka chini ya mguu wake wa kushoto. Yaani huu ndio mashafu, ni mfano, audhu billahi, astaghfirullah, astaghfirullah. Tunatoa ni mfano tu, sio kwa ajili ya kudhalilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaonyesha mfano wanaofanya wachawi. Anachukua msahafu anaweka chini, alafu anachukua mguu wake anaweka juu, alafu anachukua kamba anafunga, anachukua msahafu mwingine anaweka chini na mguu wake anaweka juu. Sasa msahafu kwake unakuwa ni kama viatu, alafu anakuwa amevua nguo akiwa uchi, anaanza kutembea kwa kutumia ile mashafu ndiyo viatu, anafika mpaka chooni. Baada ya kufika chooni anaanza kusoma Qur'ani, ima surati Yasini au Ayatul Kursi au Qul huwallahu, Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi au alhamdu. Atapomaliza anaondoka chooni mpaka kwenye mlango wa choo akiwa uchi. Kazi inafanyika usiku na kule chooni amekuwa wakati wa giza. Anatoka mpaka kwenye mlango wa choo, anatafuta karatasi nyeupe kama hii hapa, nyeupe ambayo hii kwa mbele imeandikwa. Sasa ile inakuwa haijaandikwa, yani inakuwa hivi. Alafu anaiweka chini, halafu anatafuta damu ya hedhi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Halafu anaandika bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah mpaka mwisho, ayatul kursi. Ima anaweza kaandika alhamdu au ayatul kursi au qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu binnasi. Atapomaliza alafu anaanza kuweka vitu vya najisi humu ndani. Kwanza ile Qur'ani ameiandika kwa kutumia damu ya hedhi, alafu anachukua ima ni mavi ya mbwa au mavi ya nguruwe au mavi ya mnyama yoyote ambaye ni najisi, anaweka mle, halafu anakunja, alafu anakuwa iko na moto hapa, makaa ya moto. Ile karatasi akishamaliza kuikunja, halafu anaiweka kwenye ule moto. Ule moto unatoa moshi, halafu anaanza kusema maneno ya kuwaomba majini badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye ima sasa ataona mnyama au atasikia sauti au jini amejigeuza kuwa binadamu, atamjia, alafu ataanza kumuuliza unataka nini? Atasema mimi ninataka nimiliki majini wawili, majini watatu. Sasa hapa wanaanza kuwekeana mkataba. Yule jini anamwambia kwamba, anamwekea masharti, na huyu mwanadamu na yeye anaweka masharti yake. Mwanadamu anasema ya kwamba mimi na ninavyomiliki uhai wangu, kifo changu, mali zangu, afya yangu, vyote ni miliki yenu nyinyi majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana chochote, hamiliki chochote kutoka kwangu. Vyote nilivyo navyo ni miliki yenu nyinyi mashetani. La ilaha illallah. Umebaki katika Uislamu hapo. Tendo la kuchukua kitabu cha Mwenyezi Mungu unakijalia kuwa kama viatu, unaingia nacho chooni, unaandika maneno ya Mwenyezi Mungu kutumia damu ya hedhi, unaweka najisi, unaanza kuwaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Haki za Mwenyezi Mungu unaziondoa kwa Mungu, unazipeleka kwa viumbe. Kuna Uislamu hapo? Halafu na yeye shetani yeye anamwambia sasa masharti yake, abaki siku 40 akiwa na janaba, hamna kuoga. Safu ya kwanza, takbira ya kwanza isimpiti msikitini, anakaa siku 40 na janaba. Mwingine wanaambiwa kwamba nitakiwa umuingilie mtoto wako au umuingilie mzazi wako. Mwanadamu anatekeleza masharti kwa sababu gani? Kuna kitu anataka kukipata. Mtu anafanikisha. Ndio inafikia baadhi ya watu wanasifika, fulani ni kiboko, mganga fulani ni kiboko, ukenda kwake ni mara moja tu anakufanyia kazi yako. Watu wengine unakuta kwake ameweka matangazo, kaweka ubao kabisa, una orodha ya kazi ambazo anafanya. Mimi naua, ukitaka ni kazi ya kuua ni kiasi fulani cha pesa, ukitaka mtu fulani nimpige kipande fulani ni pesa kiasi fulani, ukitaka mtu fulani aachane na mme wake au na mke wake ni kiasi fulani cha pesa, ukitaka mtu fulani asiolewi ni kiasi fulani cha pesa. Sasa haya mambo anakuwa anayafanya kwa nguvu za mashaitani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndio tofauti kati ya muujiza na kati ya karama na kati ya uchawi, ndugu zangu katika imani. Sasa hao manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichotangulia, Mwenyezi Mungu anawapa miujiza ili nini? Ili watu wafuasi wao wawafuate, wawaamini. Ndugu zangu katika imani, tuliona katika kipindi kilichotangulia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompa muujiza Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na Firauni.
Kwa sababu watu wa Firauni walikuwa wanasifika na uchawi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabiullahi Musa katika hali kama ile ya fimbo, lakini yeye ilikuwa sio uchawi, yeye ilikuwa ni muujiza. Kwa ule muujiza ukashinda, kwa sababu muujiza kazi yake inakuwa ni tahadi, yani unashinda mwanadamu hawezi akafanya mfano wake. Baadhi ya watu wakaamini, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine hawakuamini wakafa katika ukafiri. Vile vile katika zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu amempa miujiza mingi sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miujiza mingi mno. Hii inaonyesha ukweli waliokuwa nao mitume. Miongoni mwa dalili za miujiza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukweli wa mitume, na vile vile wafuasi wa mitume wasiwi na hoja siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta miujiza kwa mitume? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya mambo ya kichawi. Wakifanya ile mambo ya kichawi, kwa sababu ya kile mwanadamu inaona kwamba hili si jambo la kawaida. Mtu anachukua mchanga anauchezea chezea, unageuka unakuwa dhahabu, unakuwa sukari. Akili inaona si jambo la kawaida. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na itikadi, anakuwa na imani ya kwamba huyu si mwanadamu wa kawaida, huyu kuna sifa fulani anayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta miujiza kwa mitume wake, ikiwemo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili papatikane tofauti baina ya nabii na asiyekuwa nabii. Na muujiza, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masharti yake kuna kitu ambacho kinaitwa tahaddi. Yaani katika wanadamu asipatikani mtu ambaye anaweza akaleta mfano wa kile kitu, kama tutavyokuja kuona mbele insha Allah katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba miujiza imegawanyika katika sehemu mbili. Aina ya kwanza ni kwamba mwanadamu anashindwa kuleta mfano wa ule muujiza. Hii ni aina ya kwanza ya miujiza. Kwa maana muujiza unafanyika, mwanadamu anapoona ule muujiza hawezi akaleta mfano wake. Kwa maana ule muujiza unakuwa unaletwa na mwanadamu, unakuwa upo ndani ya mwanadamu, mwanadamu mwenyewe ndio anaufanya ule muujiza, anaufanya mwanadamu mwenyewe, lakini mwanadamu mwingine hawezi akafanya na yeye vile vile. Lakini huu mwanadamu aliyefanya au huu nabii aliyefanya huu muujiza ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aina ya pili ya muujiza inakuwa ni moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa namna zote mbili mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefanya. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mingi mno. Baadhi ya vitabu wakasema ukifanya hasr, yani ukianza kuhesabu moja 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 miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya vitabu wameandika miujiza 1000 iliyomtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaandika zaidi, wengine wakaandika chini ya hapo. Almuhim ni kwamba miujiza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama imetokea sana sana sana, na tutaelezana insha Allah. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume sallallahu alaihi wasallama kuna miujiza ambayo inajulikana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni miujiza ambayo maswahaba wengi wameipokea. Na kuna aina nyingine ya miujiza ambayo haijulikani sana.
Kwa sababu gani? Ni maswahaba wachache ambao wameipokea hiyo miujiza, kwa maana hadithi ambazo zinazungumzia hayo masala. Mfano katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inajulikana sana, mfano kuna ile miujiza maji yametoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maswahaba wengi walipokea hadithi kama hizi. Vile vile katika miujiza ya chakula kichache alafu kinakuwa ni kingi, au chakula kichache watu wengi wanakula mpaka wanashiba na chakula kinabaki vile vile. Hii ni miongoni mwa miujiza ambayo inajulikana sana katika vitabu na watu wanaijua sana. Hasa kuna miujiza ambayo haijulikani sana lakini ni sahihi, imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mfano kuna miujiza ya miti. Miti inamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tutavyokuja kuona mbele. Mnyama mbwa mwitu anaongea habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paa, Ghazali anamkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kama tutavyokuja kuona mbele, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wanyama wengi kwa kweli kama tutavyokuja kuona mbele wanakiri na kukubali kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii yote ni miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo baadhi inajulikana sana, mingine haijulikani sana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuna muujizatil kubra, kuna muujiza mkubwa ambao alipewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaelezea muujizatil kubra, muujiza mkubwa aliyokuja nao Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Wale wachawi waachane na uchawi wao, wachawi watubie kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwao, na wale ambao si wema warejee katika mustari, na wale ambao ni wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafishe katika hiyo hali na wakubalie matendo yao. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa tunasema la ilaha illa Allah. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.